Adabu. Na walimwengu wanasema usifunzwa na mamae, sisi ndo ulimwengu. Kwa Medeama lazima tumshikishe adabu. Hiyo ndo tafsiri ya mashindano ya leo. Niambie mzuri.
Ticha, uwanja umetaradadi. Jana mpaka muda kama huu tulikuwa tuna hesabu moja, mbili, tatu, lakini leo umati ni mkubwa kweli kweli. Hii kwenu kama mashabiki mnalizungumziaje tukio kubwa la ukiwa na jezi tu ya Yanga unaruhusiwa kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza lazima tuzungumze kwa kipekee, ndugu yangu mzuri pamoja na dadangu wa Simba. Hii ni mechi ya muhimu sana katika mechi kuliko zote. Tajiri wa mpira ambao nakwambia, tajiri wa mpira wa kweli katika ardhi ya Tanzania, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Na ikiwa Ikulu Dr. Mama Samia amemtaja mbele ya viongozi wao, unajua wewe. Yaani mbele ya Jaribu tena, mbele ya Chifu Mangungo, mbele ya msemaji wao amemtaja Ikulu akasema huyu ni tajiri wa kweli. Dr. Mama Samia Suluhu amemtaja Ghalib. Tunasema mafedha ya Ghalib, utajiri wake uwe tangible, uhusike. Yaani watu washuhudie kwa macho. Aliyefanya katika nchi hii, kiongozi mkubwa nchi hii aliyefanya mashabiki kuingia bure mwaka 2023 ni Dr. Mama Samia Suluhu Hassan peke yake, mechi ya national team. Wa pili ambaye amefanya katika mwaka huu mwaka 2023 ni Ghalib. Ametoa fedha zake, amelipia mashabiki 45,000 waje Benjamin Mkapa. Wamewaambia Watanzania na Afrika Mashariki na Kati, kichinjio leo Benjamin Mkapa ni kimoja tu, jezi yako yenye chapa ya GSM. Vaa jezi, zama ndani, ukashuhudie fainali ya Kafu, ukashuhudie finalist wa Kafu, ukashuhudie rasmi mashindano ya klabu bingwa yanafanyika katika ardhi ya Tanzania. Leo ndo mashindano ya klabu bingwa. Tafsiri ya klabu bingwa maana yake ni mabingwa ndani ya nchi wakacheza klabu bingwa, sio mshindi wa pili, sio viti maalum. Kwa la tafsiri ya klabu bingwa ndio leo Yanga anashiriki mashindano ya klabu bingwa ni kama bingwa wa nchi katika ardhi ya Tanzania. Medeama anacheza mashindano ya klabu bingwa kama bingwa wa Ghana. Ukiambiwa kwa tafsiri ya karaka klabu bingwa inachezwa leo. Jana ilikuwa ni bonanza, jana ilikuwa ni warm up. Jana unaweza kusema ni mashindano ya viti maalum kwa sababu Wydad ni nafasi ya pili ligi ya Morocco, sio bingwa. Simba nafasi ya pili kuu Tanzania bara, sio bingwa. Tafsiri ya klabu bingwa ni leo. Bingwa wa nchi anacheza leo Benjamin Mkapa. Finalist wa CAF anacheza leo Benjamin Mkapa. Timu ya tatu kwa ubora bani Afrika inacheza leo Benjamin Mkapa. Sasa Ghalib mwenye fedha zake kawaambia Watanzania, njooni Benjamin Mkapa uwe na jezi. Kwa akili ya kawaida hahitaji uende shule. Tafsiri ya karaka. Yani leo mashabiki wa Yanga, wapenzi na wanachama, leo ndo wamejua thamani ya kuwa ya jezi ya mwananchi. Yani leo kuna watu wanajuta. Na mimi nakwambia ndugu yangu, kuna watu watazamia. Kama wameweza kuzamia Ikulu, timu imealikwa ni Yanga na Ikulu Dr. Mama Samia, tumeenda kumpa medali za CAF, watu wakazamia. Hata leo pale kuna watu watazamia. Ndugu yangu, nataka nikwambie, Yesu alikuwepo na wanafunzi wake 12. Katika wanafunzi ambao wanapenda Yesu, alikuwa anampenda Petro pamoja na Yuda. Ni nani asiyejua katika nchi hii na Afrika kama Yuda alimsaliti Yesu kwa kumuuza vipande 30 vya sarafu? Ni nani asiyejua kama Petro alimkana Yesu hadharani? Hata leo finalist wa CAF, timu ambayo ni bora ligi za Tanzania inacheza, kuna wasaliti leo hawatavaa jezi za njano na kijani, utawakuta mule ndani wamevaa mijezi yao nyekundu na meupe. Hao wana tofauti na Yuda au Petro. Kama wana watu wanaweza kumsaliti Yesu ambao amewafundisha, amewapa na kila kitu, walimsaliti. Sambuza sisi, kama unabisha nenda hapa na kamera zako utaona mtu amevaa jezi yake nyekundu njano, hajulikani kama Simba au sio Azam sio nani, hajulikani brother.
Lakini wanalalamika mashabiki wa Simba wanasema kuna mashabiki wa Yanga wanavalishwa jezi ya Simba na wanakuja kwenye mechi za Yanga kwa ajili ya kuisemea vibaya Simba. Hii una komenti gani?
Kwanza kwa kipekee sisi wote tuna kiti mamo hapa, hamna mtu ambaye hajaenda shule, uende direct tu, si ndio? Hamna mtu ambaye atavalishwa jezi ya timu nyingine akaenda kusema kitu kingine. Sisi tunaamini ni watu ambao wanafanya hivyo, sio? Wanatoa challenge. Hamna mtu ambaye anasema kwa ubaya, anazungumza kwa fact. Yani mtu akizungumza tumpinge hoja yake, tusimpinge mwenyewe. Unaelewa? Mtu anakuambia Simba hii ni mbovu, anakupa na vigezo. Anakuambia kwa mfano kama yule Mchome.
Msizunguke, mseme ukweli. Mchome anakuambia Simba ni mbovu. Wewe utabisha Simba ni mbovu? Yaani timu zote katika timu 16 mashindano ya klabu bingwa, timu ambayo imecheza mechi 8 bila kushinda ni Simba pekee yake imeshinda jana. Yaani imecheza mechi, mdogo wangu. Yaani katika mechi 8 jana ndio amepata ushindi. Yaani timu ambayo imeonja ladha ya ushindi ni Makolo jana. Lakini timu zingine zote hatua za makundi zimeshinda. Sasa mtu akisema ni mbovu ana ushahidi wa kisayansi. Pinga hoja. Kwa nini anasema ni mbovu? Unanielewa? Hawapingi hoja, wanamshambulia mwili. Sasa hizo brother, hatuendi mpira namna hiyo. Mimi nikwambia Simba ni timu ndogo, nakwambia kwa vigezo hivi Simba ni timu ndogo. Unanielewa brother? Kwa hamna mtu shabiki ambaye anavalishwa jezi. Anaweka hoja mezani, bishana kwa hoja. Mashabiki wa Simba kama alivyosema Lage kichwani, wengi ni mambumbumbu, kwa sababu mtu anatoa hoja, labda ushambulie hoja, unamshambulia mwili. Leo tafuta mashabiki wa Simba. Jana juzi kwa mtukana Mangungu. Si ndio? Hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu. Hawakuwa wanasema hawa. Nilisemaje kuhusu Mangungu? Sisema tatizo sio Mangungu. Tatizo sikula juu. Jana wote namsifia Mangungu. Sasa shida hapa mdogo wangu. Mashabiki wengi wa Makolo hapa ni shida. Kwa hao wenye shida hapa ndio hao. Ndio maana tukawaambia ndugu yangu mzuri, kawaambie timu ya kwanza katika nchi hii, narudia tena, kucheza hatua ya makundi klabu bingwa ni Yanga Africa mwaka 98. Narudia tena, timu ya kwanza katika nchi hii kucheza hatua ya makundi klabu bingwa katika ukanda wa CECAFA, COSAFA na Afrika kuingia hatua ya kwanza klabu bingwa ni Yanga mwaka 98. Mtajia timu ya kwanza timu gani? Hawa wananchi wakisema Yanga ni bora kuliko timu yoyote, wana sababu hizo za msingi. Timu ya kwanza ya Tanzania kudhulumiwa baada ya mashindano ya klabu bingwa kubadilishwa mwaka 98 nusu fainali ni Yanga. Sio mimi. Nenda CAF, nenda TFF. Sio mimi, wenye mpira wao ndo wanasema hivyo. Sasa wakisema Yanga ni kubwa, mnabishana nini? Yanga imecheza fainali ya CAF msimu uliopita. Unataka kubwa gani wa Yanga? Yanga masulubu watu hapa chuma 5-5, au unasema wewe tumwapia chuma 5 hapa. Uongo kweli?
KMC
Kaka, Simba tuwapia chuma 5 hapa, naomba mpira uishe, unachapana. Sio? Tukisema sisi ni wakubwa maana yake tunamaanisha kwa vitendo. Sasa mashindano ya klabu bingwa yanaanza leo rasmi. Jana ilikuwa ni warm up, ni viti maalum. Leo mabingwa wa nchi ndio watafsia klabu bingwa ni leo. Medeama tunaenda kulipa kisasi. Kila mtu anajua gharama ya kudhulumiwa na kila mtu anajua machungu ya kudhulumiwa. Mechi ya Kumasi kule Ghana, CAF wenyewe wanafahamu tulidhulumiwa, ndio maana refaria akafungiwa. Tulidhulumiwa Tanga, kama unakumbuka, tulisema tunafunga magoli hapa anaweka mfukoni, watakuja Benjamin Mkapa. Wakaja Benjamin Mkapa tukapiga chuma 5. Hawa watudhulumu kwao, refa akaweka mgoli mfukoni. Watakuja Benjamin Mkapa saa 10, tunaenda kufanya gharika. Hawa sio gharika, ni mafuriko ya nchi hii. Tunamfunga na tunaongoza kundi, tunakuwa on the top. National anasoma jezi, tunakuwa wa kwanza leo saa 12. Msikimbie, niko pale.
Sawa.
Karibu.